Leo tuzungumzie hili sakata la picha za Barnaba pamoja na Yammy ambazo zimesababisha ndoa ya Barnaba kuingia katika mgogoro mkubwa sana. Mwisho wake mama mkwe naye pia ameingilia kati na kumtaka Barnaba kujiheshimu, na kwa sasa hivi inasemekana Raya the Boss, mke wa Barnaba, tayari yuko nyumbani kwao, yaani yuko kwa mama Kimbo kutokana na ugomvi ambao upo kati yake yeye pamoja na Barnaba kutokana na hizi picha hapa, na wenyewe wana describe kwamba hii kitu ambayo imefanyika hapa bana ni design kama mambo ya kihuni huni haya. Inakuwaje mtoto wa kiume unamshika mtoto wa kike kiuno akiwa amevalia nguo ya ndani tu kama hivyo, na nguo la ndani lenyewe limepanda juu kweli kweli. Ukimsikia mama Kimbo jinsi ambavyo anachamba, basi unaweza ukacheka mpaka asubuhi. Sasa leo mimi nitakupa za ndani kabisa. Unajua mimi bana, jamani, niko hapa sometimes natengeneza, lakini sometimes naharibu plans za watu kwa sababu tu ya ninyi watazamaji wangu muweze kuelewa exactly ni nini ambacho kinaendelea huku katika social media. Sasa kabla sijaenda mbali zaidi, nataka nikukumbushe kwamba Barnaba pamoja na Yammy kuna ngoma yao ambayo wametoa, wana collab ambayo wameitoa, na hii collab ndio hii hapa.
Nimezama, penzi nipate wazima, jeuri sina,
Ngoma ni kali sana na Yammy humu ndani. Yammy of course ni kila ngoma anaua, yani Yammy hiyo ni kawaida yake.
nilisema napita mwishowe
Yes, kwa hiyo hata katika hii ngoma pia amefanya vizuri sana, na kama mnavyosikia sauti yake kinanda we.
ni Mungu amekuchuma.
Ngoma inaitwa ni Busu ama ni aje? Sasa katika hii ngoma humu ndani Barnaba ameishi, na hii ngoma ni ya nani? Ni ya Yammy ama ni ya Barnaba? Anyway, nadhani hii ngoma ni ya Barnaba ambayo imesababisha wao kuweza kufanya hii photoshoot. Na sasa acha niende straight to the point ili uweze kuelewa ni nini ambacho kimesababisha Yammy na Barnaba kuweza kupiga picha za aina hii. Of course wote tunaelewa kwamba sasa hivi soko la muziki limebadilika, si ndio? Lakini kabla hatujaendelea mbele, hebu twende kwanza kwa mke wa Barnaba, Raya the Boss, tuweze kuona naye pia ana tashtiti gani huko, maana siku hizi mbili amekuwa ni mtu wa kuposti kweli kweli, na pia nitakueleza kwamba ni kwa nini Raya amekuwa akiyafanya haya ambayo anayafanya huko katika social media. Kuna hii video aliposti hapa, no, so hii ni hii hapa. Halafu akawa ameandika kwamba naombeni mnitagie trainer wote hapa Tanzania, nataka kwenda kutafuta hiyo flat tummy iliyomzuzua huyo mwafulani. Lakini hii ni posti ambayo alikuja kuiposti baadaye sana, ila mwanzo alilalamika sana, akawa anaweka status anaandika vijembe kwamba mwanaume ujiheshimu na nini, so amemchamba sana Barnaba, na mwisho wake akaanza kuposti vitu kama hivi hapa. Kwa mfano hapo ndo ameomba watu wampatie trainer mzuri atakayemsababisha kuondoa hizo love handles humo pembeni, kama mnavyoona hapo tumbo lake kidogo lina shiba. Unajua ukishakuwa na pesa bwana, sometimes kuondoa tumbo inakuwaga ni mgogoro kiukweli. And then akatupostia hii black flower na akaandika kwamba kwenye haya maisha unaweza ukampenda mtu na kumheshimu na kumpatia mapenzi yote na bado asione thamani yako. Moyo wangu unauma sana na kuvumilia mateso, maumivu ya kumpenda mtu asiyeniheshimu wala kuona thamani yangu, kisa kazi yako ni muziki ndio ufanye unayotaka bila kujali heshima yangu kama mke wako wa ndoa. Nimechukizwa sana na hili, halafu kibaya zaidi nilijua labda kama ni masihara tu, kumbe ni serious. Moyo wangu umekoma. Huyo ni Raya ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, na comments zimekuwa ni nyingi kweli kweli, lakini posti zote ambazo zimefuata zimekuwa ni za vichambo tu juu ya Barnaba. Kuna hii kimeonyesha Barnaba hapo akiwa anazungumza na Mashehe, nadhani ilikuwa ni siku ya kufunga ndoa, and then akawa ameposti throwback video, alafu akawa ameandika caption inayosomeka kwamba nimekimbia nyumbani na hautanipata, naona unajichekesha tu kama bata mzinga, sitaki sitaki hata kukusikia, baki na huyo msanii mwenzako unayejifanya kazini kwako kuna kazi. Haya, fanya hiyo kazi kwa amani nikiwa sipo mikononi mwako. Na baadhi ya posti ambazo Raya amekuwa akiziposti, Barnaba amekuwa akikomenti na kuandika maneno fulani hivi uchokozi uchokozi. Okay, sasa tukiangalia tu posti ya mwisho ambayo kwa leo tutaiangalia kwa mwisho hapa kwa page ya Raya, ameposti tattoos, na moja kati ya tattoo ni hii hapa ambayo ameandika jina Barnaba kwenye mkono wake. Huyo ni mke wa Barnaba, alafu akaandika caption ambayo inasomeka, wapi naweza kufuta hii tattoo jamani, kama mtu anaweza basi mtagi hapo chini please. Okay, turudi sasa kule nyuma ili uweze kuelewa nini ambacho kinaendelea. Okay, tumalizie na hii jamani, au sio? Masaa 7 yaliyopita Raya ameendelea kuposti.
Na nitakwambia kwa nini Raya anaposti sana. Raya yeye anasema kwamba anapokea SMS nyingi sana, DM za kutongozwa. Jamani, ni mapema sana, kuweni na subra kidogo. Kuna watu wanaamini wanachokiona ama wanachokisikia hapa. Aha, wapo kabisa wanaoamini kwamba Raya na Barnaba hawako katika wakati mzuri kweli, lakini ukiangalia jinsi ambavyo Raya ameposti posti nyingi sana, utakuwa unaelewa nini ambacho kinaendelea hapo. Cha kwanza, ngoma ambayo inafanyiwa promotion ni ngoma ya Barnaba, na ukiangalia Raya ameposti posti nyingi sana kuhusiana na Barnaba. And of course hii ni kwa sababu wanatafuta attention ili ngoma iweze kwenda mjini, ngoma iweze kuuza, ngoma iweze kusikilizwa zaidi. Na kama mnavyoelewa sasa hivi game ya music hapa Tanzania, bila kufanya kiki, bila kutafuta attention, basi wewe utakuwa unafanya kazi ya kanisa. Yani kazi yako wewe ni kwa ajili si unaelewa, ni kwa ajili ya Mungu. Lakini kama utafanya kazi kwa ajili ya wanadamu basi inabidi ufanye kazi kubwa sana kuweza kutafuta attention yao, waweze kukusikiliza, waweze kukufuata na vitu kama hivyo. Na ukitaka kuelewa kwamba hii ni kiki 100%, angalia jinsi ambavyo Yammy anajiachia na kuposti hizi picha na caption za uchokozi. Kwa mfano hii ameandika caption inayosomeka kwamba chaneni na huo mkono wa kaka Barnaba hapo kati ya miguu. Kwa hiyo anajua anachokifanya, unajua eh? Na mama yetu pale mke wa Barnaba anaelewa kabisa kinachoendelea, and of course Mama Kimbo ameingilia kati, na wote hao sidhani kwamba ni kweli wako serious na huo ugomvi ambao unauona wewe hapo. Ni promotion ndio ambayo imekuwa ikiendelea, na ndio maana umsikii hata Nandy kulalamika. Of course kuna posti moja Nandy ameiposti, wacha tupite kwenye ukurasa wake pia tuweze kuona. Nandy aliposti juu ya hii issue, alafu akasema he, sasa mnaniingiza na mimi nimekosea nini? Na ile posti ilikuwa imekaa kiutani sana yani. Kwa hiyo hapo nadhani unaweza kuwa unaelewa kwamba hii issue nzima imekaa kimchongo, yani haijakaa really kabisa yani. Okay, sasa hii ni video fupi ambayo Nandy pia ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni moja kati ya promotion ambazo zinaendelea kufanyika kwa ajili ya hiyo ngoma ambayo imeachiwa. Na kama mnavyojua ni kwamba Nandy anamsimamia Yammy, kwa hiyo anahitaji kutumia nguvu pia kuhakikisha Yammy anakwenda mjini kivyo vyote vile. So baada ya kuposti hiyo video, Nandy akawa ameandika, jamani, mimi ni wakupigiwa simu na maneno ya Mama Kimbo jamani, sasa nahusika vipi mimi? Siku wanashuti mimi sikuwepo. Alafu akamtagi Raya na kuandika kwamba shoga yangu usininunie, ha, sema ngoma kali. Nadhani mnaona hilo neno limeandikwa kwa herufi kubwa kabisa kwamba sema ngoma kali. Alafu akamtagi Barnaba, Yammy pamoja na Raya. Kwa kama ingekuwa kuna ugomvi hapa kati, sidhani kama kungekuwa kuna hizo tags katika hizi posti, lakini pia sidhani kama Nandy angeposti kwa utani, sidhani kama Raya angeposti posti nyingi kiasi kile, na posti zote zinaonekana kabisa haziko serious katika huo ugomvi ambao wanajaribu kuaminisha raia kwamba ugomvi huo upo, lakini kiuhalisia ni kwamba wanajitahidi sana kufanya promotion, which is very good thing, kwa sababu mziki sasa hivi nyinyi wenyewe mnaelewa bana, yani bila kiki, bila tension bado unakuwa hujatoboa. So kongole sana kwa kila hatua, wanakwambia kila hatua dua, japokuwa mavazi ya Yammy kiukweli kidogo yameleta mtafaruku na watu wamejaribu kutoa hisia zao ama kuzungumza na kusema kwamba sawa Yammy anafanya promotion ama okay maybe kweli kuna kitu kinaendelea, lakini sasa mbona umwili wa Yammy uko nje sana? Lakini pia Raya hata kama amekubaliana na hii kiki, bwana, hii kiki amekubaliana nayo, lakini kweli kimaadili tu mume wa mtu kukaa hivi na mtoto wa kike, really? Shughuli ni pevu kweli kweli, yani shughuli ni nzito. Hii ni video clip ambayo Yammy ameposti mara baada ya kuposti hizi picha zake akiwa anacheka. Anacheka nini? Anawacheka nyinyi mlioamini kwamba kweli hapa kuna kitu ambacho kinaendelea, wakati deep down wote wanajua kabisa kwamba hii ni kiki na wanafanya ili kuweza kuuza kazi zao. Zamani shanga zilikuwa zinafichwa na ikionekana basi na kwa bahati mbaya, lakini siku hizi mambo hadharani. Mi sina la ziada guys, na Yammy hapa amejaribu kushare na sisi baadhi ya DMs ambazo ametumiwa na raia ambao hawajapenda mambo haya.
Watu walomtukana ameshare na sisi. Paula pia aliweza kutoa ya kwake ya moyoni. Yeye aliandika kwamba mi wa kwangu nikikukuta umepiga naye picha ya hivi na kunyonga. Huyo ni Paula amemwambia Yammy. Lakini kuna huyu hapa raia tu wa kawaida, follower wa Instagram, yeye anasema kwamba we mtoto umenikwaza sana, unaharibu ndoa za watu. Mungu amekupatia kipaji, kwa nini ukae uchi? Unaaibisha wanawake kila siku, unajianika vinguo vya ndani nje kitovu. Mbona usingefanya hivyo na Billnass, yani mume wa bosi wake. Ila huyu naye amepiga kuliko, amepiga kunako. Akaendelea kwa kusema kwamba muombe dada Raya msamaha, umekosea kuwa na mipaka na ndoa za watu, au kama unajiuza, lakini angalia na watu, nimekuchukia kuanzia leo, mwanamke kicheche sana wewe. Lakini kuna huyu hapa akamwambia kwamba this is stupid for you, you better watch yourself. Kuna huyu yeye akawa amesema kwamba umechukua mume wa mtu, sisi tukiwataka mnadengua, cheki sasa. Bwana, watu wanajaribu kutoa maoni yao, madukuduku yao na kero zao kwa Yammy. Yani Yammy hapa ndo amekuwa victim, amepigwa mawe kweli kweli. Guys, mimi sina la ziada na tukutane tena next time. Drop comment yako tuambie, hivi unadhani alichofanya Yammy na Barnaba wamekosea ama ni wako kazini so fresh tu? Bye bye.